La 350 Organization imebaini ya kuwa kupanda kwa bei ya mafuta kumesababisha wananchi na wafanyabiashara nchini Kenya kupitia gharama ya ziada ya takriban dola milioni 143 hadi 150 ndani ya siku 60 za kwanza za vita vya Iran. Shirika hilo linasema kuwa pamoja na vifo vinavyosababishwa na vita hivyo, hali hiyo imeongeza kile kinachoitwa uhamisho usio wa haki wa utajiri kutoka kwa kaya zenye kipato cha chini kwenda kwa kampuni kubwa ya mafuta yanayonufaika na bei hizo kupanda.
Matokeo hayo yametolewa wakati wa mkutano uliofanyika Nairobi na 350 Organization Afrika Mashariki uliolenga kuhimiza serikali za Kenya na Afrika Mashariki kuweka kipaumbele kwenye uwekezaji wa nishati mbadala nafuu zinazoweza kuwafikia moja kwa moja jamii zilizoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi.
Oil spikes in Kenya have cost us around $150 million extra in the first 2 months of the Iran war. So as 50 East Africa, we call for decentralized, affordable, renewable energy to bring bills down for good. The new estimates reveal that oil prices spikes cost ordinary people and businesses in Kenya an additional $143 million in the first 2 months of the war.
Kampeni hiyo inayojulikana kama We Pay They Profit inalenga kupunguza utegemezi wa nishati ya mafuta na kuhakikisha upatikanaji wa nishati nafuu kwa wote. Akizungumza, meneja wa programu wa 350 Organization Afrika Mashariki, Rukia Khamis, amesema ni ukosefu wa haki kuona makampuni ya mafuta yakipata faida kubwa huku wananchi wakikabiliwa na gharama kubwa za maisha.
In addition to this horrific loss of human life, campaigners are saying that the war has facilitated an obscene transfer of wealth from struggling households to fossil fuel giants already reaping massive windfall profits.
Kwa upande wake, mshauri wa masuala ya hali ya hewa kutoka Power Shift Africa, Amos Wemanya, amesema mpito wa nishati jadidifu ni uwekezaji muhimu unaopunguza gharama za kuongeza ajira.
Renewables have that flexibility to be deployed at all levels. We are talking about wind and geothermal that can be deployed at utility level, but we have solar that can be deployed at household level to meet the needs. But what we are calling for right now is an investment into an energy system that services the entire household needs for energy. That's clean cooking, from lighting, and also helping communities that are affected by impacts of climate change, such as droughts, to be able to build resilience through irrigative systems, for example.
We need a quick and urgent change, shift from fossil fuel to renewable energy, a system which should be clear with all forms of social justice, a system that will enable peace in the world, because we know many countries are fighting today. We have also lack of peace in African countries because of oil. And of late, it is common in many countries that the cost of fuel has gone higher, and it has affected all forms of life, dimensions of life. Therefore, it is time that we decide on how to do it.
But now we are inviting us to innovate new methods and new ways of creating avenues of how we can encourage people to transit from fossil to clean energy. And this is possible if we can hold hands together. And I call upon my fellow Franciscans, as this is Jubilee year, we are celebrating the Jubilee year of our Seraphic Father of passing on to the next life. Can we do something as a community, as a congregation, as an institute to empower the community and to make an impact because of the climate change? Because this will be iterating, this will be as an answer of the call that he called us 800 years ago, that we should be carers and tearers of our Mother Earth.
Shirika hilo pia limeonya kuwa athari za kimataifa za ongezeko la bei ya mafuta na gesi zinaweza kufikia hadi dola trilioni 1 ifikapo mwaka wa 2026.
Nikiripotia Mtazamo Katoliki, runinga ya Capuchin, jina langu ni Susan Bulemi.